Bana, anazungumza na kocha Zuberi Mkalaboko hapa, kile ambacho kimetokea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, situation trending story ambazo zote katika mitandao ya kijamii zinakuwa zina kick, na pia tutazungumzia sajili Simba Sports Club, Mpanzu vile ambavyo ameongeza mkataba wa miaka miwili pale Simba Sports Club. Maoni yake yako vipi? Basi pia nayo maoni yako ya msingi sana, tuachie comment yako hapo chini, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Tunapewa udhamini mnene sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana ndani ya habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Bana, niko na teacher hapa Zuberi Mkalaboko. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kocha Zuberi Mkalaboko, hivi sasa wako kwenye tathmini. Ally Kamwe alisema baada ya mchezo dhidi ya Mtibwa pale Dodoma watakuwa kwenye tathmini, na kikubwa hivi sasa wengi wanamzungumzia kocha Pedro Gonçalves kama hatoshi hivi kwenye kikosi cha Young Africans. Mashabiki baadhi wanasubiria tu kuona taarifa kwamba kocha akiwa hawapo naye tena.
Hatma Pedro Yanga ni uvimbe kwenye mshono, kwa maana ya hatari. Mshono unapokuwa na uvimbe, maana yake ukiutoboa vibaya nyuzi nje. Kwa taarifa nilionayo ya kikao cha leo cha kamati tendaji ya Young Africans, kwa maana ile Excom, Executive Committee, ambayo wanakutana kufanya tathmini ya duru ya kwanza kwenda duru ya pili, mwenendo wa timu, fomu ya timu na matarajio ya msimu. Pedro ni kocha ambaye alikuja baada ya Romain Folz. Young Africans wakaweka mpango mezani wa muda mrefu na muda mfupi. Kwa taarifa nilizonazo, alielezwa habari ya CRDB, alielezwa ya NBC, alielezwa habari ya CAF Champions League, ambako kote CAF Champions League nafikiri hatima imejulikana. Mipango ya sasa na mwenendo, je, itafika kwa hiki kinachoendelea? Shida iko wapi na nini waikubaliane? Ndio kikao cha leo. Ndio maana nikasema hatima ya Pedro na Yanga ni uvimbe kwenye mshono. Tafsiri yake yako makubaliano ambao wanakwenda kuwekeana kuhusiana na hatima ya mwenendo wa timu katika siku zijazo, ambayo yanaweza kuleta mustakabali mpya kwamba Yanga itendaje. Lakini Yanga kwa taarifa nilizo nazo hawajaachana na Pedro, ila wanakubaliana naye namna ambayo hatima ya timu inavyokwenda. Wanayo sababu. Sio kila coach anapokuja kwenye timu anakuta mazingira mazuri, na sio kila timu inapoleta coach alete mazingira mazuri. Wakati mwingine coach anaweza kaja kwenye timu kwa makubaliano, mazingira ya timu yabadilike. Pedro ni coach ambaye amekuja kuifundisha Young Africans ikiwa na mapito magumu. Wameacha wachezaji wengi wakaletwa wengine, naye akiwa na mchango wa ushauri kwenye baadhi ya wachezaji, Buba, Samaba na Depu. Lakini pia Yanga wanafahamu wako kwenye njia ambayo wanahitaji kutulia zaidi kuliko mapepe. Mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wanahitaji kutulia kuliko mapepe. Hii timu ipo kwenye mpito wa kutoka kwenye mafanikio makubwa na wachezaji waliofanya makubwa ambao kwa sasa ni kama wamekinai mafanikio na miili imechoka. Sasa wakati wanachoka, wasichoke mafanikio. Timu taratibu waanze kuifanyia quick fix. Bahati mbaya mpango wa quick fix kwa Young Africans ni kama ulikuwa hauendi na mzani mzuri. Unaleta wachezaji lakini ukuta wachezaji hawafikii hiyo level. Sio viongozi hawajui, wanajua. Na taarifa nilizonazo, usajili ujao wa Young Africans ni blanketi kwenye vumbi. Usajili ujao wa Young Africans blanket kwenye vumbi.
Kwa na maana gani kocha Zuberi Mkalaboko?
Joto na chafya, mafua. Kwa sababu naweza kusema wamefuata ushauri wangu. Watafuata ushauri wangu. Ambao nilikuwa nikipiga kelele mara nyingi. Hizi timu hizi uwe bora, lazima walete wachezaji waliocheza robo finali. Finali kwa ligi yetu ilipofikia. President wa Young Africans, najua ana akili ya daktari wa vichaa Hersi. Anakutibu kwa sindano na bakora. Uchaguzi wa safari ijayo anataka kutibu na bakora kama daktari wa vichaa. Kafanya sana sajili za kutafuta wachezaji wazuri. Safari hii sajili zao zinaangukia kwenye wachezaji bora sana. Na habari zao, wako kwenye vita kubwa na vilabu vya kaskazini. Na habari zao. Na habari zao. Na msimu huu kombe wanalitaka kwa 100%. Haya mapumziko ya michuano ya kimataifa na kikao cha leo Ni maelekezo na makombora kwenye kombe la NBC na CRDB. Kwa sababu bado wanao nafasi, timu inatolewa kasoro, lakini wachezaji wa kurekebisha kasoro wanao. Wana wachezaji wana majeraha, wanahitaji kutulia, lakini football ndio ina mapito hayo. Na msimu wote hakuna msimu Yanga ulikuwa, hata msimu uliopita ulikuwa mgumu kwa Young Africans. Silaha pekee ambayo inawatafuna Young Africans ni hawawezi kujilinda kisaikolojia dhidi ya vita ya mashabiki wa Simba. Yanga sio wazuri sana kujilinda kisaikolojia. Unaona mashabiki wao wote wamegeuka, wanatengeneza pressure kocha aondoke. Kocha pale alianza Romain Folz. Wale wachezaji wengine wanachonganisha makocha na mashabiki. Wakati mwingine muache makocha wafanye kazi vizuri, kwa sababu unapokuwa na injini inayosukuma tani 3 kulazimisha bebe tani 7 ni changamoto. Utajua kusema dereva akimbizi gari, kumbe mzigo mzito. Hebu muoneni huruma na dereva, muoneni huruma na viongozi wenu. Kwani kuna kiongozi anapenda kusajili mchezaji mbaya? Wakati mwingine wachezaji kama nilivyokuambia, mchezaji anaweza asionyeshe kiwango chake hata kama alikuwa na kiwango, mazingira, ushindani uliopo. Kwa hiyo wakati mwingine hivyo ndio vitu vya kuvitazama kama timu.
Pengine michezo mitatu mfululizo ambayo wamesare imetokea mfululizo, imewashtua kidogo mashabiki.
Inawashtua wakumbuke timu yao inacheza katika mazingira gani, wanacheza michezo yao, wachezaji wao wengine ambao ni key player wenye msaada kwenye timu hawachezi. Yanga sasa hivi kuzungumzia usajili mbovu ni kuchanganyikiwa. Timu yenu ikoje? Timu yenu ina shape mbovu kwenye aina ya substitutions zinazofanyika kwa sababu ya wachezaji wenye majeraha. Una Baka, una Jobu, huo ndio msingi wa Yanga Africa. Una Mzize, Depu juzi hawana.
Hapo kocha Zuberi Mkalaboko tukubaliana kwenye kikosi chao mizani haipo sawa, waliokuwa benchi na ambao wale first 11.
Ndio nilisema unapokuwa na wachezaji ambao wanafanana, hata matokeo yanaweza kukupa ya kufanana. Shida ya usajili ipo, lakini pia matatizo ya kimbinu timu yapo. Umeelewa bwana? Hii ni shida ambayo wameipata ya tatizo la kimbinu, watu wanaugua. Timu inajengwaje? Kwa kocha anajaribu kufanya majaribio kila mechi. Umeelewa vizuri? Hiyo hali ndio, lakini hali hiyo mnapitia katika mazingira, hamjapoteza hata mchezo. Je, ni kipindi cha kulaumiana? Kwa sababu hakuna mtu anataka kutoa nafasi kusema mapungufu yaliyopo. Hii timu ina wachezaji wake wote wana majeraha, inakuwaje na mafanikio? Timu hii fine. Haya, acha usajili. Misimu miwili Yanga hawajafanya usajili mzuri, lakini mbona walikuwa mabingwa? Maana yake wachezaji wao walikuwepo wale ambao wamefanya usajili. Kuna wachezaji wa kuwabakisha na wale wanaowaleta. Waliobakisha walikuwa bora, lakini safari hii waliobakishwa nao wana majeraha na wengine nao fomu zimepungua. Lakini bado timu hii na mapungufu yake yote haijafungwa. Je, kazi yenu kuizomea ili ifungwe ama kuitia moyo? Mashabiki wa Yanga wameamua kuchagua kuzomea timu yao.
Wameingia pressure
Sio pressure, ni uchizi. Wale ukitaka kuwaweza wewe piga saikolojia. Mashabiki wa Yanga wepesi sana saikolojia.
kuliko wa Simba.
Yaani hapo ukiwachanganya watasahau yote. Ndio maana watu wana hadhi yake. Wewe mwenye akili wawili tu pale kwa sababu ya tabia ya udhaifu wao kisaikolojia. Udhaifu wa kisaikolojia unatoka wapi sasa hivi? Yaani mashabiki wa Yanga wanakubali kujipiga vita. Of course sawa, timu yao inapitia changamoto. Kwani hawajui? Mechi ya juzi una Ibra Baka, una Jobu. Mwamnyeto uwezo wake wanaujua. Asinki uwezo wake wanaujua. Una mshambuliaji Depu ambaye anaongozea magoli. Una Dube. Kaanza bwana mdogo Mamengo. Mwanengo.
Sasa hapo wanachojiuliza, mfano mtu kama Mwanengo ambaye apate nafasi ya kucheza, anapata nafasi ya kuiokoa Yanga dakika za mwishoni, anashindwa kuscore akiwa kwenye nafasi ya wazi kabisa.
Kukosa goli ni ubovu wa mchezaji. Sio wakati mwingine inatokea tu mtu anakosa goli. Simba sio kama mwanzishaga cha Sambi hapa.
Timu ikiwa inataka ushindi.
Wanamnaye. Sawa, umekosa sasa utafanyaje? Kwenye football makosa yapo.
Comment nyingi naziona kusema
Wanakosea, tunakosea, wanatukosea. Wewe mwenyewe unakosea watu. Sasa kukosea mchezaji ndio afai kucheza. Sasa mchezaji kakosea, oh, wamemhukumu kile. Mwanengo ana spidi. Mwanengo mzuri akiwa na mpira kuliko John Bocco. John Bocco alikuwa mzuri wa kufunga. Ana kasi, ana nguvu. Shida yake ni utulivu. Sasa kufunga ni kitu ambacho kinajengwa na kutengenezwa. Kinaweza kaja kama kipaji, lakini kikajengwa katengenezwa.
kwa mchezaji kama Mwanengo apewe nafasi.
Apewe nafasi na ajijenge na ajipe confidence tu. Nafasi anazompa, kwa sababu tumemuona ana uwezo kuplace, afanya nini? Hatuna mshambuliaji wa siku za hivi karibuni muona ana press vile ukiondoa Mzize. Ana nguvu, anatembea na mpira. Mechi ya mwisho nimeona anasema anaangalia chini, ya juzi naye kaangalia juu mpaka kaacha mpira. Lakini naamini pia confidence itamjenga anavyoaminika.
Kwa Mwanengo ni mchezaji anayetoka pewa nafasi. Na Yanga wasingiwe mtego akaona sisi nchi na uhaba wa washambuliaji wakati. Hawa kina Mwanengo wakianza kuaminika hawa, nchi isha kuvumilia washambuliaji wabovu duniani. Pao Malijobe, Pao Malijobe na Mwanengo nani mzuri?
Jobe huyo, Jobe wa Simba.
Walimvumilia Jama Mbaha alikuwepo Yanga, alivumiliwa kuliko Mwanengo.
Mwanengo imekuwa akisema sio daraja la kucheza Yanga.
Sio kweli. Hawavumilii. Angekuwa mgeni yule angevumiliwa hapo. Angevumiliwa, lakini atavumiliwa tu kwa Yanga Africa. Wanatamani wavumilie vijana wao. Tena Yanga wasimwache na Mwanengo.
Kama kina Shuaboy wanajiuliza wapo Yanga basi wangeachwa waende sehemu nyingine lakini wapate nafasi ya kucheza.
Shuaboy chini ya Romain Folz hajacheza.
Kuna majeruhi.
Chini ya Mirudi hajacheza. Chini ya Siadi ilikuwa kidogo. Sasa wachezaji hao si wako mazoezini, mbona waonekani? Tuache upendeleo wa kutaka kulazimisha vitu. Hawana mchango kwenye timu.
Ila Gamondi alikuwa anawatumia.
Gamondi kaondoka Yanga misimu mingapi? Huu msimu wangapi? Wa pili huu.
Msimu uliopita alikuwa makocha watatu.
Sawa. Hapa katikati Yanga wamepitia matukio mangapi? Au makocha waliwatumia wachezaji? Kocha ndio anajua nani ananifaa wapi. Kocha ni kama mpishi, anachukua viungo anavyotaka kuvitumia. Sasa unamlazimisha mtu apike viungo, mtu anataka kupiga biriani, mtu mwingine anataka pilipili masala, au unamlazimisha uje aweke tangawizi.
Kocha Zuberi MKALABOKO, lakini inapokuja swala la dirisha la usajili kubwa, wachezaji bado wanaendelea kuwepo na wanasalia na wanaongezewa mikataba.
Wanaongezewa mikataba kwa sababu wakati mwingine unaongezea mkataba, unaangalia mchezaji mchango wake utakuwaje. Kwani timu inasajili wachezaji wangapi? 22 mpaka 28, sio? Wote wanacheza. Twende hapa tusaidiane. Pale Madrid mnazungumzia bila kikosi. Kuna siku umeona Madrid wamebadilisha wachezaji 7. Kwa nini timu zetu mnataka kuziambia kikosi kipana zibadilishe wachezaji? Nyinyi acheni utapeli mashabiki nyinyi. Acheni uongo wa Tanzania nyinyi. Oh, kikosi kipana. Simba kuna siku kabadilisha wachezaji wote hapa. Ukiona timu ya Tanzania ina wachezaji wazawa kuanzia 6 inapitia wakati mgumu sana. Ndio Yanga unaona sasa. Ukianza kucheza wa Tanzania zaidi ya 6 kwenye kikosi. Mechi ya Simba jana wameanza wachezaji wangapi wazawa? Watatu tu. Kapombe, Kagoma.
Kwamba quality ndogo au
Quality ya wachezaji wetu ndogo. Kapombe, Kagoma na Kibabage. Yanga alikuwa anaanza Baka, Jobu na nani kipindi cha nyuma? Alikuwa ni Baka, Jobu, nakumbuka kipindi cha nyuma. Hata Israel. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa wachezaji wawili mpaka watatu. Baka, Jobu na Mudathir. Hao wengine wanaobaki wote wageni. Iangalie itafute, ndio ilikuwa namba mafanikio Gamondi. Akifanya rotation ndio tangiza uzao, lakini wachache. Nabi ndio ilikuwa inampa mafanikio hiyo. Leo Yanga ikianza tupange kikosi cha Yanga. Alafu mnahoji kwa nini napitia hapa. Unaona shida hiyo?
Yanga sasa hivi inaweza ikawa haina quality kuizidi Singida.
Yaani sasa hivi Yanga ni mtu anayevaa barakoa kujikinga na mawimbi ya bahari. Kama unaanza na wachezaji wazawa zaidi ya 6 kwenye timu yako, hiyo timu inapitia kipindi kigumu. Waangalie Simba hawa. Walikuwa wanaanza na wazawa wengi. Simba ilikuwa anaanza kina Mlingo, anaanza si nani, anaanza wachezaji kwa watano, ilikuwa na kiwango gani? Simba sasa hivi wanaanza wachezaji watatu tu. Yanga ni mtu anayevaa barakoa kujikinga na mawimbi ya bahari. Wanapitia kipindi kigumu japo wanapata matokeo sio mabaya. Lazima watu waheshimu. Yanga sasa hivi na wachezaji wazawa mpaka 6. Juzi Sheani kacheza. Isra kacheza. Mwamnyeto yumo. Upo? Acha Mudathiri, Mwamnyeto yumo. Mwamengo yumo. Haya, wangapi? Wanne hapo. Tafuta mwingine alikuwa mzawa hapo. Mudathiri watano. Ukishaona timu ya Kitanzania ina wazawa zaidi ya 6 7, hilo ni tatizo. Kwa hivyo.
Mimi nikushukuru sana kwa timu yako kocha. Umemsikia kocha hapo Zuberi MKALABOKO kile ambacho amekizungumza. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok, tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. Bado dhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Unahitaji rangi bora original ya gari, basi tembelea pale KP Auto Color ambao wanapatikana Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR pale. Pia mkoani ukiweka oda wanatuma mzigo kwa uaminifu mkubwa sana. Kama wewe ni fundi wa magari, paka rangi magari, mmiliki wa gereji au mmiliki wa gari, rangi bora utaipata KP Auto Color. Wanajivunia kuuza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint kama Metallic, Tina, 2K, NC. Utapata rangi kama Standard, Putty, zote kwa bei nafuu kabisa.
Wanachanganya rangi kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inatoka rangi halisi ambayo bila makosa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndo mabingwa kuuza rangi bora original za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.